Sasa hivi tayari mji wa Njombe unaunganishwa kwa barabara za lami, na sasa hivi kuna mradi mwingine wa kilomita karibia 7 mjini hapa unaanza hivi karibuni, na wataalamu nilikuwa nazungumza nao kwa maana ya idara ya ujenzi, vipi kinachoendelea nini kutoka Idundilanga kwenda Kambarage. Huo ni mradi ambayo unapita Benki ya Dunia. Sio tusikafikiri vitu vya bure hivyo, hapana, hakuna cha bure. Hiyo ni mipango ya Mama Samia na timu yake. Kwa hiyo kuna NBC kwenda Kibena. Hivyo vitu viko tayari, yani ni tayari. Kuna barabara kutoka Kambarage kuzunguka Igereke unatokea Sido. Hivyo tayari, manake hata wakandarasi wameshapatikana. Kwa hiyo tunasemea kwa kata Njombe mjini ni vitu vingi kwa maana ya miundombinu na maeneo mengine ukijumlisha na vitu vingine ambavyo vimefanyika. Na Oktoba tunatiki inajumlisha rais pamoja mbunge na madiwani. Lakini ndani ya hilo tunatiki Oktoba, manake hatuzungumzii Dr. Samia peke yake, tunazungumzia na Mwanyika mbunge wetu. Kaleta greda pale, limesafisha mji wote hiyo, barabara ambazo hazijafunguliwa toka mimi naingia Njombe. Unajua na miaka zaidi ya 30 hapa. Kuna barabara greda halijawahi kupita. Yaani kufungua zile barabara ili ya baadaye serikali ilete bajeti yake. Sasa unaona rais, mbunge, timu yake inavyofanya kazi. Sasa ukienda kwa wananchi, tunavyowaambia Oktoba tunatiki, maana yake ni kazi zinazofanyika na zinazoendelea kufanyika. Ukija kwenye elimu sasa, kwenye elimu huko ndio usiseme. Kwanza kulikuwa na michango mingi sana kabla ya awamu hii ya 6 haijaingia madarakani chini ya Mama Samia. Kulikuwa na michango ya kuamshana watu usiku, watu wanakimbia, wanaacha familia, hasa wanaume. Lakini sasa hivi hakuna mchango unaoambiwa mtu usipochanga itatokea hivi. Sasa hivi wanaume wanalala mpaka saa 2 saa 3 unakuta wako nyumbani hawakimbizwi. Kwa hiyo kuna ujenzi wa madarasa yameshakamilika zaidi ya 12 pale Mabatini Sekondari. Huo ni mradi wa kata ulioko kata ya Njombe mjini, sekondari hiyo. Na vyoo na kadhalika. Hiyo ni Mabatini Sekondari. Lakini kuna kule Kambarage shule ya Deo Mwanyika mbunge. Kuna fedha zimekwenda pale zaidi ya milioni 200 pale. Watu wanachangia kidogo, lakini serikali chini ya Mama Samia pamoja na mbunge kazi zimefanyika kwa wingi. Kwa hiyo ukipita huko mtaani, licha ya kuambia watu sijui kuna maneno ya mtindo gani, wala hata wakuelewi. Wao wanasema tunasubiri Oktoba tarehe ikifika tunaenda kutiki. Yaani kutiki kwa lugha nyingine ambayo Wabena hapa Njombe wamezoea. Wao wanasema ledu. Yaani ukisema ledu maana yake ni alama ya vema. Kwa